Ikiwa nitaondoka kabla ya kutimiza ndoto zangu, waambieni wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Nilipambana sana kuyatimiza malengo yangu, lakini muda haukuwa rafiki na haukusimama upande wangu. Nilitoka jasho kila paliponibidi, lakini riziki ikaja na fungu la kukosa, nikakosa mimi. Waambieni huku sikuchagua kazi, nilipopaswa kutumia jembe nilitumia, na nilipopaswa kushika koleo niliishika ipasavyo, lakini matarajio yangu hayakuwa ndani ya wakati wa Mungu. Wapo waloniambia nitumie shortcut, kwani hakuna tuza mtesekaji bora, lakini imani ikasalia katika juhudi zangu. Waambieni sikuwahi kuchagua sehemu ya kuweka matumaini yangu. Paliponipa shilingi nikaiweka heshima ili chakula kisogee mezani. Waamini nilipokuwa sipo niliponuia kuishia. Kichwani nilikuwa na safari ndefu mimi, na nilipoweka hatua yangu ndipo tumaini langu lilipokuwa. Watambue niliwaza makubwa juu yao, si kulipa fadhila bali kulitimiza jukumu langu kwao. Niliweka nadhiri kuondoa unyonge juu ya umasikini, nayo nafsi ikawahi kuondoa mwili wangu duniani. Da, maono yangu nitakwenda nayo mimi. Najua watalia kwa uchungu wakifikiria pengo langu, lakini kunyamaza kwao kutaashiria kuizoea hali ya kutokuwepo kwangu. Kama historia yangu itafaa kukifunza kizazi chao, wayaeleze yote ili wajifunze kwa mema na mabaya. Ni heri kwenu kama nitaaga kwa heri kabla moyo haujafika tamati, maana kila kilicho na mwanzo kitaifika tamati. Da, nitakuwa nimekwenda mimi. Watakaponihifadhi ndani ya mwanandani, waamini wamezika ndoto kubwa yenye taa kuiangaza maisha. Makaburini kunako ndoto nyie.